الحمد للمحمود الواحد المعبود، حمدا يدوم سرمدا وليس يحصى عددا، ثم الصلاة دائما تغشى النبي الخاتما، خير الورى محمدا ما طار طير وشدا. وبعد هذه السيرة موجزة يسيرة، واعلم بأننا نقتصر على أهم ما أثر وما أذيع واشتهر في كتب أصحاب السير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله عليه وسلامه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naomba hebu sogea mbele, nyinyi mliokuwa huko mmekuja kukaa huko. Kuna hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliingia msikitini akakuta kuna halka ya masomo, kuna watu wamekaa kwenye halka, akasema wanapata neema na baraka, na kuna wengine wakawa wamekaa nyuma kabisa, nyuma, sema wamejitenga na Mwenyezi Mungu atawatenga. Kwa hivyo kukaa katika halka kama hivi, malaika huteremka na wakatuombea rehema. Sasa wewe ukikaa nyuma huko utazikosa. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu mtukufu pamoja na watu wake nyumbani na masahaba zake, tunamshukuru tena kwa kutupa afya na uzima tukaweza kuhudhuria na tukaweza kufunga mwezi wa Ramadhani. Insha Allah, katika siku hizi tutakazokuwa nazo tutazungumzia sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sira ni neno maalum linalotumika katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarikh, history maana yake ya mtu yoyote, lakini unapotaja sira moja kwa moja inakusudiwa maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea kabla hajazaliwa mpaka anazaliwa, kabla ya kupewa utume mpaka kupewa utume mpaka kufariki kwake. Hiyo ndio sira. Sasa wengi sana katika sisi Waislamu hatujui sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kama nitafanya mtihani hapa sasa hivi kasema mnitajie majina matatu mpaka manne tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi katika kila watu 10 hapa akitokea mtu mmoja anaweza kuyajua majina manne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye, babake, babu yake, babu yake. Basi si haba. Lakini wachezaji wa mipira wanajulikana, katoka klabu gani, analipwa mshahara bei gani, kapigwa kadi ngapi kwenye mechi, mechi inakuja hatowahi kucheza, kavunjika mguu, kalazwa hospitali, yote wanayajua. Lakini mtu ukimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi, hajui. Wanaume wangapi, wanawake wangapi, hajui. Kwa hivyo ni muhimu sana, sira ni kitu muhimu sana kwa Waislamu kujua, na masahaba walikuwa wanafundisha watoto wao, wanawafahamisha sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sira ina umuhimu wake katika Uislamu.
Tunapoisoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kama tunasoma kama historia ya kujua matokeo yaliyotokea, kama vile mtu anaposoma history ya wafalme waliopita au viongozi au makhalifa. Hapana, ni tofauti kabisa. Unaposoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kwamba mtu anatakiwa alete taswira, sura ya Uislamu, uhakika wa Uislamu, jinsi ulivyokamatana na maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu maisha ya Bwana Mtume sallam ndio Uislamu wenyewe. Na angalia katika ajabu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, warafa'na laka dhikrak, tutainua utajo wako. Hakuna, haijatokea na haitatokea kupatikana historia. Kisema historia na kusudia watu wengine, kama vile ilivyotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zake tokea kabla hajazaliwa mpaka anazaliwa, yuko mtoto, yani mpaka kufa kwake, habari zake hukosi, kila kitu kipo. Hiyo miaka 1400 nyuma. Leo mpaka sasa hivi hakuna kiongozi yoyote katika ulimwengu unaweza kukuta historia yake imeandikwa kama ilivyokamilika historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu peke yake ni muujiza, hajatokea na wala hatotokea. Kwanza watu walikuwa hawajui kwamba atakuwa mtume, lakini historia yake imehifadhiwa. Sasa kusoma sira ya Mtume sallam ina malengo. Katika malengo muhimu yenye faida kwa Muislamu kusoma sira, kwanza ni kujua shakhsia, personality ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye ni mtume, alikuwa anashushiwa wahi, na si kama vile watu wengine wanamuita abkari, genius. Wapo walikuwa si Waislamu, wametunga vitabu vingi sana kuelezea watu mashuhuri katika ulimwengu, watu waliokuwa magenius, watu waliokuwa na akili nyingi sana, lakini katika kuandika kwao wamekuja katika mfumo wa kutoa swala la utume na wahi. Wao wanazungumzia sana kwamba huyu alikuwa ni mtu hodari wa kupanga mipango ili kumtoa, kuonyesha kwamba yeye ni mtume, na wanajaribu kuweka na watu wengine ili mtu aone kumbe mtume alikuwa ni kama mtu wa kawaida tu, isimpitikie katika nafsi yake kwamba huyu alikuwa anashushiwa wahi. Sasa unaposoma sira, tunasoma kuweza kujua kwamba huyu kweli alikuwa ni kama kibinadamu, alikuwa ni genius, lakini wakati huo huo alikuwa ni mtume na anashushiwa wahi. Vile vile Muislamu ataposoma sira apate picha kamili iliyokuwa ya hali ya juu kabisa ya kuweza kujua maisha yake yote katika mfumo wake, vipi anatakiwa ishi, kwa kuangalia mfumo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam katika kila nyanja alikuwepo. Kwa hivyo unaposoma sira, wewe utapata kujua maisha unayoishi, utaweza kujua. Ukitaka kuwa mfanyabiashara, Mtume alikuwa mfanyabiashara. Vile vile yeye ndio atakuwa ni kigezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kigezo chema kwenu.
Man kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule anatarajia malipo Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hivyo unapata kujua maisha yako yote namna ya kuishi yapo kamili, hakuna kitu kilichokuwa kimepotea. Vile vile unaposoma sira utaweza kufahamu aya nyingi ndani ya Qur'an, kwa sababu matokeo mingi yaliyotokea yameelezewa katika Qur'an. Sasa ukisoma Qur'ani tu, kusoma sira ukajua kilichotokea, utaweza kuifahamu. Hata wanaofasiri Qur'ani, wafasiri wa Qur'ani kama hawajajua sira hawawezi kufasiri Qur'ani, atakosea tafsiri zake. Na vile vile utaposoma sira itakusaidia wewe kuweza kukusanya culture ya Uislamu na maarifa ya Uislamu yaliyokuwa sahihi kabisa, utamaduni wa Kiislamu uliokuwa sahihi. Kama kuna kitu tukisema utamaduni utakubalika katika lugha ya kidini, basi tutasema utamaduni wa Uislamu au mfumo wa Uislamu. Utaposoma sira utaweza kujua, kwa sababu sira Bwana Mtume sallam imekamatana na mambo mengi ndani yake. Ukija kwenye akida utapata ndani yake na mambo mengi. Ukija kwenye hukumu ipo, ukija kwenye akhlaqi ipo, na mambo mengineyo. Kwa hivyo sira imekusanya mambo mengi sana, ingawa watu hawaipi umuhimu. Vile vile itamsaidia mwalimu au mlinganiaji katika dai katika Uislamu kukupa njia nzuri na mfumo mzuri za kulingania watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyanja zote, wewe ukija utamkuta alikuwepo. Sasa katika nyanja mbalimbali ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo, tuposoma sira, mfano tukianza kumwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume, alikuwa ni shab miongoni mwa mashababu mustaqimin, kijana alikuwa ameshika njia sawa sawa, hakuwa kwenye maasi, hakuwa mgomvi, hakuwa mwenye kusema uongo, hakuwa mwizi, hakuwa mlevi, hakuwa mzinifu. Tabia zote mbaya alikuwa hana, mpaka akawa anaitwa As-Sadiq Al-Amin, mkweli na mwaminifu. Yaani makafiri pamoja na kumchukia kwao, wakati ameshakuwa utume, wanampiga vita, wanampinga, lakini amana zao walikuwa wanampa yeye. Huku anasema huyu ni muongo, mchawi, mtunga mashairi, mgonjwa wa akili, lakini vitu vyao vya thamani wanampelekea yeye akae navyo. Mpaka na hamamaka kuhamia Madina, bado alikuwa na amana za watu, anamwachia Sayyidina Ali karramallahu wajha kwamba hizi, hii ya huyu, hii ya fulani, ya fulani, ya fulani, mimi nikiondoka wewe utawapa wenyewe. As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Ukija kutazama kwamba dai baada ya kushakuwa utume, basi alikuwa mlinganiaji mzuri, bilhikma wal mau'izati alhasana, alikuwa analingania kwa hikma na mawaidha mema. Kila mmoja anamchukulia kwa namna yake. Mfano mmoja tatoa tu, kisa maarufu mara nyingi inatolewa. Wakati yuko Madina, alipokuwa msikitini, akaja bwana mmoja, bedui mmoja, Ingia msikitini. Msikiti wa zamani haikuwa kama hivyo, ilikuwa ni mchanga mchanga na kokoto, zimepigwa kuta kiasi kama hivi basi, na kule kuna mlango wa kuingilia na huku kuna kibla. Hakukuwa na madirisha wala nini, kulikuwa na mmekwa nguzo juu kumefunikwa, lakini hapa chini ni kokoto na michanga. Bedui katoka huko kaja, mkojo umemshika, kakaa pembeni kenda kukojoa. Masahaba wanataka kufukuza kwenda kumpiga, mwachieni, mwachieni amalize mkojo wake, msimkatishe. Hebu fikiria wewe, huyu bwana sijui kama angeumaliza pale kabla nguo zake zote hazijamaliza, hazijachanwa chanwa, lakini akasema mwachie mpaka kamaliza. Halafu akamwita akamwambia, sikiliza, huu msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, hapa panapofanywa ni ibada na kusali, hayo haifai kufanya hivyo, haitakiwa nje. Alafu akamwambia masahaba, chukueni ndoo za maji kamimineni pale. Daia bilhikma wal mau'izati alhasana. Angesema mpigeni yule, angepigwa, angeondoka na chuki, na pengine kama alikuwa si Muislamu asingie katika Uislamu. Kuna hadithi kwamba alikuwa si Muislamu akaingia katika Uislamu kwa kisa kama hicho, lakini kuonesha vipi anatumia hikma, kwa sababu yule mtu maisha yake anatoka kule, anaposhikwa na haja popote na kwenda, sina kaa jangwani, hakuna nyumba, je, kwenye mahema tu, shikwa na choo anatoka basi. Hajui kwamba pale ni pahala pa kufanya ibada, haujui Uislamu bado. Kwa hiyo Mtume akamchukulia kama vile akili yake ilivyo, akamhukumu vile vile kwa hikma na mauidha hasana, akaongea naye vizuri. Kwa hivyo ukija katika kutaka kujua dai, ukija kwa Mtume sallam utakuta kwamba yeye alikuwa ni dai mzuri, tofauti na leo kila mmoja amekuwa shekhe, kila mmoja amekuwa mlinganiaji, kila mmoja anamkufurisha mwingine, kila mmoja yeye anajiingiza peponi, anamtoa mwingine anampeleka motoni. Kama yeye kakabidhiwa ufunguo hivi, huyu na huyu nyie watu wa motoni, peponi nitaingia mimi na ndugu yangu na jamaa yangu. Basi Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa anaishi na makafiri na alikuwa anaishi nao, anajua kuwalingania vizuri. Ukija kwamba wewe ni rais wa nchi wa dola, basi alikuwa kiongozi wa nchi na alikuwa na hukumu kwa misingi mizuri ya uadilifu na kwa hikma na busara, hakuwa anapendelea, pamoja na kwamba yeye alikuwa mkubwa kabisa Mtume na yeye ndio kiongozi wa juu, lakini alikuwa anafanya uadilifu. Kisa maarufu cha mwanamke ambaye Makhzumia, Bani Makhzum katika Makureshi, aliiba akakamatwa, ikabidi hukumu yake kukatwa mkono. Makureshi wakaanza, itakuwaje huyu mwanamke wa Kikureshi, itakuwa aibu akatwe mkono. Sasa nani atamsemesha Mtume? Amsemeshe nini? Amwambie msamehe, asimkate mkono. Kama vile unakwenda kwa jaji kule, bwana, fanya mpango, bahasha yako iko hapa, usimfunge huyu. Nani atasema na Mtume? Kila mmoja anaogopa. Na Mtume sallam alikuwa mwenye bashasha kila wakati, ukimwangalia uso wake unatamani kumwangalia tu, lakini anapokuwa jambo lilokuwa si la haki anaghadhibika na anabadilika pale pale. Nani akaambiwa Zaid ibn al-Harith, ambaye alikuwa kipenzi cha Mtume sallam. Zaid ibn Harith huyo alikuwa mtoto alipotea na baba yake huko, akavamiwa na nini, alikuwa anasafiri, akavamiwa, akatekwa, akauzwa kama mtumwa, akanunuliwa ima na Bwana Mtume sallam au Bibi Khadija, nimesahau. Akamwisho akawa anaitwa Zaid ibn Muhammad, Wakati ule hukumu haijatoka ya kukataza, wanasema kufanya mtoto alikuwa si wako awe mtoto wako. Ilipokuja aya ikakataza, ndio akaitwa tena Zaid ibn Haritha. Huyu alikuwa anapendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa, bwana sema na Mtume, mwambie hivi na hivi na hivi, huyu kweli kaiba na kakamatwa, hukumu yake akatwe mkono. Lakini mwambie msamehe, itakuwa aibu. Mwanamke wa Kikureishi, kabila kubwa. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakasirika sana, akatoka akahutubia, akatoa nini pale, akasema wameangamia waliokuwa kabla yenu, walikuwa wanapofanya makosa mtu alikuwa sharifu, mtu mkubwa, mwenye cheo, mtu anayejulikana, mtu tajiri, mwenye mali, anaachiliwa, hasimamishiwi hukumu. Akifanya kosa dhaifu, maskini ya Mungu, anakamatwa, tendewa hukumu yake, anafanywa hukumu, anasimamishiwa hadi. Wallahi anasema, law saraqat Fatima binti rasuli laqata'tu yadaha, na hapa angekuwa ameiba Fatima mtoto wangu mimi, mtoto wa Mtume, basi wallahi ningelimkata mkono. Hakuna kucheza katika hukumu za Mwenyezi Mungu. Kiongozi alikuwa mwadilifu, lakini pahala anapokuja kwamba unao uwezo kusamehe, sio katika hadi ya Mwenyezi Mungu, alikuwa anasamehe. Visa maarufu, alikuja bwana mmoja wakati kwa Madina, katoka huko kataka kuja kumuua. Alikaa Maka na mmoja katika mtoto wake alikuwa akakamatwa Madina katika vita vya Badr. Alipokuwa Maka kakaa na mmoja katika watu wa Makureishi wakubwa pale, na wao yeye alikuwa jamaa zake, wajomba zake na ami zake, nani wengine ndugu zake wameuliwa katika vita vya Badr. Walikuwa watu wawili tu wamekaa. Yule katika mabwana Kikureishi akanamwambia huyu mtu mwingine, huyu alikuwa mtoto wake amekamatwa, anamwambia huyu jamaa wa Kikureishi, ningelipata mtu angelikuwa ananitizamia familia yangu, manake alikuwa yeye si mtu wa pale, sio asili yake pale, hana watu, ni kama atapata mtu atanilipia madeni yangu nodaiwa na familia yangu akaitizama, mimi ningelikwenda nikamuua Muhammad huko, kwa sababu mimi nina sababu ya kwenda kule, kuna mtoto wangu amekamatwa, nitasingizia nimekwenda kumkomboa mtoto wangu, nikipata fursa na kata tu namuua tu. Nikamwambia usio na wasiwasi, mimi nitachukua dhamana watoto wako na familia yako watakuwa kama watoto wangu, na nitakulipia kila kitu, wewe nenda katekeleze. Akaondoka watu hao wawili tu, hakuna mtu mwingine. Kaondoka na upanga wake, kaujaza sumu. Yani shakutiwa sumu ile, ukikukata tu hivi, kigusa damu uchelewi tu. Akaondoka mpaka Madina. Na huyu bwana alikuwa anajulikana ni mkorofi. Alipokuja tu jamaa Saidna Umar radhiallahu anhu akamwambia, sema huyo shetani kishaingia sasa hivi, tahadharini, muangalieni vizuri huyo, msimwachilie akawa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tayari kishaletwa wahi, huyu bwana kakaa na fulani kazungumza hivi na hivi na hivi na hivi, na amekuja kwa lengo hili. Alipokuja anaingia, akaambia fulani, unasemaje? Nini kilichokuleta? Akaambia mimi nimekuja kumkomboa mtoto wangu. Sema na huo upanga wako kuhusu nini tena kuingia nao mpaka ndani huko? Akaambia, si unajua tena wasafiri, tunasafiri njiani huko, lazima tusafiri na silaha. Akaambia sema ulichojia nini hasa? Akaambia nimekuja kumkomboa mtoto wangu. Akaambia sema. Akaambia sikiliza, wewe si ulikaa na fulani siku fulani time fulani kwenye Kaaba, ukamwambia hivi na hivi na hivi na hivi, na yeye akakwambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Sasa hebu fikiria mimi na wewe tungekuwa tumeshaletwa habari, kama ni kaletwa wahi, uhakika wewe umeletwa habari sasa, karekodiwa video na nini, kwa bwana jamaa huyu anakuja na tayari kishachukua bastola yake au kishachukua nini, anakuja kukuua. Kaja mpaka pale kafika, umeshamkamata, utamfanya nini?
Tamwahi, tamwahi yeye bwana.
Utamwahi kabla hajafika, au sio? Mtume sallam hakumfanyia hivyo. Yule bwana akasilimu, akasema hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, hakika ni kwa mimi na huyu bwana basi mwenzake, hakuna mtu mwingine. Ilikuwaje ukapata habari wewe isipokuwa unashushiwa wahi? Akasilimu. Kwa hivyo alikuwa ni kiongozi, alikuwa mwadilifu, alikuwa anajua namna ya kudili na kila mmoja kwa jinsi atakavyokuja. Inshallah tumalizie hapo mpaka kesho tunaendelea. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
واعلم بأننا نقتصر على أهم ما أثر وما أذيع واشتهر في كتب أصحاب السير.